Sielewagi kwenye hii kamera.
Haya, dakika moja basi.
Tumepata nafasi ya kufanya interview na Mheshimiwa Nikki, tuko naye hapa. Habari yako mheshimiwa?
Safi.
Pongezi kwanza kwa kujitoa leo kuja kwa ajili ya Baba Levo. Hongera yako.
Mimi ni mshabiki wa comedy, kwa hiyo show nyingi za comedy nikipata nafasi huwa nahudhuria.
Au ni mshabiki wa comedy?
Yeah, lakini kwa sababu pia comedy ni sehemu ya kiwanda cha burudani na ni sehemu yangu mimi. Kwa hiyo na ni industry ambayo inainuka. Kwa hiyo niko hapa kusupport kama vile ambavyo watu wengine wanakuja hapa.
Okay.
Yeah, lakini pia niko hapa kama kiongozi kuonesha kwamba serikali inatambua industry kama hii, na kama mliona juzi Mheshimiwa Rais alikuwa na wasanii ameenda nao Korea. Kwa hiyo naamini ni moja ya industry ambayo inakuja kuchukua nafasi kubwa sana.
Okay.
Yes.
Kuna baadhi ya watu comedy walikuwa wakichukulia kwenye nafasi nyingine. Wengi wao walikuwa wakihisi asilimia kubwa wanaofanya comedy ni wahuni, na iliwekwa kwenye engo hiyo kutokana na vile labda watu kufanya kubadilisha mavazi, kuvaa kama wanawake wakiwa ni wanaume. Wewe kwako sasa hivi kwa jinsi tunavyoiona hii unaizungumziaje kwanza?
Mimi nafikiri kwa sababu bado ilikuwa haijafanikiwa. Sio watu wote wana jicho la kuamini kitu kinapokuwa kinaanza. Lakini nafikiri sasa hivi comedy hauhitaji tena kuielezea. Tuko Mlimani City, ukiangalia ukumbi uko packed na sio show moja, show nyingi zinakuwa packed. Kwa hiyo imeshajieleza yenyewe, wala haihitaji maelezo.
Nini unategemea humo ndani leo?
Yeah. Nategemea kucheka.
Na kati ya Ndaro na Leonard, unahisi nani leo atachukua spotlight na nani atashinda humo ndani?
Mimi nafikiri Leonard ni mkali zaidi.
Mheshimiwa, kuna tofauti gani kati ya comedy ya zamani na comedy ya sasa hivi? Kwa wewe, kwa jicho lako kama mheshimiwa.
Nafikiri kwanza unaona utofauti wa venue, aina za show. Comedy ya zamani ilikuwa sikumbuki kuona matamasha makubwa ya comedy kama haya. Lakini comedy ya zamani ndio imetengeneza msingi wa kuwa na comedy hii. Kwa hiyo hauwezi kusema kwamba comedy hii imetokea tu. Wale ambao walifanya zamani ndio walijenga imani. Nafikiri hata hao ambao wanachekesha hivyo walikuwa wanawatizama wale. Kwa hiyo comedy ya zamani ilikuwa ni hatua ya kwanza, tuseme hii ni hatua ya pili.
Sawa. Mwanzoni tulikuwa tukiona stand up comedy ikifanyika mashuleni. Hatukiona ikiwa kwenye matukio ama maukumbi makubwa kama hivi. Lakini sasa hivi tunasema tunaiona stand up comedy ikiwa kwenye nafasi nyingine. Na kama tumepata nafasi ya kuiona imeshaenda mbali zaidi kwenye mikoa, imetembelea zaidi ya mkoa mmoja ndani ya Tanzania. Kwenye jicho lako tunaiona inafika nje ya Tanzania?
Tulianza kuwa na comedian wanatoka East Africa wanakuja hapa.
Yeah, that's
Na ukirudi miaka ya nyuma ilikuwa hivyo hivyo kwenye Bongo Flava, ilikuwa unaona wasanii wanatoka Uganda, Kenya wanakuja hapa. Baadaye Bongo Flava wakawa unaona wasanii wa Tanzania wana perform Kenya, Uganda na kadhalika. Na ategemea tutaanza kuona wasanii wa comedy kutoka Tanzania wanaenda kuperform nchi ambazo watu wanaongea Kiswahili na hata Kiingereza pia.
okay. Tuna imani hiyo na comedy.
Yes. Inajieleza yenyewe. Yeah.
Sawa.
Na kwa sababu sasa hivi tupo tuna mapinduzi ya teknolojia, tayari kuna comedian wa hapa wanafahamika Kenya, wanafahamika Uganda, kwa hiyo tayari wameanza kuwa na fan base.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Okay, mheshimiwa, tumeona Weusi wametoa ngoma na wametoa ngoma, lakini wewe haupo kwenye hiyo ngoma. Kwa kweli kuna blessings zote ambazo labda kuna verse zote ambazo uliwapa kina Nikki pamoja na Rudaizi, Jinako?
Weusi ni timu, kwa hiyo ukiona kazi ya Weusi imefanyika ujue timu ya Weusi imechangia.
Yes.
Kwa hiyo mimi nikipata dakika kidogo labda nakuwa na kitu nimeweka. Yes.
Kuna kitu cha kuwashauri Ndaro na Leonard ukizingatia sasa hivi wameshakuwa na ile spotlight, wanajulikana. Una kitu cha kuwashauri?
Mimi nachowashauri ni kwamba wafikirie biashara zaidi, kwa sababu talent tayari wanazo, mafans wanao. Kwa hiyo wafikirie biashara, wanafanyaje kazi na makampuni makubwa zaidi. Kwa hiyo wafikirie zaidi biashara. Kwa hiyo hata kama wanataka kuongeza watu kwenye timu yao, waongeze watu wa kutafuta biashara, kwa sababu tayari talent zipo, mafans wapo, lakini kubadilisha talent yako ikawa biashara kubwa, hapo kidogo inakuwa ni science. Kwa hiyo watafute watu ambao ni wazuri katika maeneo yao, mambo mengine yata float.
Pengine upande wako mheshimiwa, ulishawahi kufikiria kuingia kwenye hii industry kwa sababu you said unapendelea comedy. Labda kipindi kile kwenye mziki na nini ulishatamani kusema labda one day na mimi nitaingia huko.
Hapana, labda nije kuingia kama mtu ambaye anawekeza.
Okay. Na uko tayari kuwekeza kwenye
Yes. Yeah, ni industry ambayo inalipa. Kwa hiyo nafikiri na mimi nimekuwa naifuatilia sana comedy ya Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo naona kuna potential nyingi sana za kufanya biashara. Yes.
Sawa, pengine kwa comedian wetu nini unawashauri kwa sababu tukitazama wengi wao wanashindwa kufanya kazi na wachekeshaji wa nje. East Africa tu hapa hatujaona kazi zao wakizifanya zile combination, hatujaona bado. Unawashauri nini ili kuitangaza comedy yetu nje ya Tanzania?
Mimi nafikiri waboreshe wanachokifanya. Mambo mengine mengi huwa yanakuja kulingana na ubora wa kazi yako. Kazi zao zikiendelea kuwa bora zitavutia vitu vingi, kwa sababu hauwezi kuvutia kitu ambacho wewe sio.
Kuna level ukishafikia milango mingi sana itafunguka, lakini msingi ni kuwa na kazi bora. Kwa hiyo kwa comedian wote wahakikishe kwamba wanaendelea kuwa na material ambayo ni bora.
Kwa maana bado hatujafika kwenye ubora wa watu wa wachekeshaji wa East Africa kutufuata sisi.
No, ubora hauna kipimo, ubora unaongezeka kila siku. Kwa hiyo wao waendelee kuboresha ubora, waendelee kuongeza ubora kila siku.
Sawa sawa.
Mambo mengi, ubora unafungua milango mingi. Yes.
Na pia kwenye industry ya muziki kwa mwaka huu ni kitu gani ambacho umekipenda zaidi?
Mimi napenda kuona kwamba bado Bongo Flava naona ni muziki namba 1 ya Tanzania na East Africa. Kwa hiyo ni kitu bora zaidi.
Tumeona ngoma ya Diamond Platnumz, Komasava, ni kati ya ngoma ambazo zimeenda sana worldwide. Kwa wewe unawaambia nini wasanii wengine wa Bongo Flava?
Mimi nafikiri wasanii kwa Bongo Flava kwa sababu wengi wanajitambua na wanafanya vitu sahihi. Lakini kwenye muziki pia kuna bahati, kuna timing. Kwa hiyo wakiendelea na kazi zao nafikiri mambo mengi yatatokea kwa sababu tayari mambo mengi yameshatokea.
Mheshimiwa, tuseme neno moja kwa Baba Levo kutokana na hiki ambacho amekiandaa kwa upande wake, nini unamwambia?
Baba Levo ni hustler. Mimi Baba Levo nimemjua wakati nasoma form Kigoma, form 5 na form 6. Alikuwa mtaani, lakini leo nimekuja kuangalia show yake. Kwa hiyo mimi nafikiri yeye mwenyewe anajiaminia zaidi, hahitaji cha kingine cha kuambiwa.
Sisi tuseme asante sana.
Asante. Asante.
Tayari, tayari. Kaka pale. Yes, mambo vipi? Mlimani City hapa tumekutana na mtu ambaye akipata laki tutakosa amani nchi nzima. Inakuwaje?
Ya, na nimeibeba hapa, yani nimeibeba kuthibitisha kwamba leo Mlimani City lazima niondoke na wanawake wanne.
Kwa nini wanawake wanne?
Ah, unajua kwa hapa da, hata we mwenyewe sidhani kwamba ungepata laki sasa hivi ungekuwa umenishikia maiki hapa. Chote hiyo, yani yote hii mnaofanya ni ili mpate chochote. Sasa mtu akikupa laki akikwambia mpe mwenzako maiki we rudi nyumbani, si unarudi tu.
Laki hiyo.
Yeah, laki.
Okay, sawa. Kwa ukuaji huu ambao tunazidi kuona wa comedy nchini, unahisi kwamba comedy imekuja kufanya mapinduzi ya muziki vile ambavyo tunauona sasa hivi?
Ah, ni ngumu sana kwa sababu mimi mwenyewe ni comedian lakini mawazo yangu nayatoa kwenye mziki. Yaani kusema comedy itaupindua mziki bongo bado, ila comedy kuna kitu ambacho inakileta. Yaani kuna mapinduzi inaleta comedy, mimi mwenyewe naona. Yaani kwa sasa hivi kuna comedian kabisa unaona unamuogopa, yani ukikutana naye unajua huyu ana hela. Sijui umeshaelewa. Tofauti na zamani, comedy za zamani ilikuwa ukimuona comedian lazima awe amevaa nguo chafu, lazima awe tu amefanya chochote tu cha kuchekesha. Lakini kama mimi hapa mnanioji na ni mchekeshaji, nimejitahidi t-shirt langu 20,000, sio haba, chini nimekula 85,000, ni kuchekesha huko.
Umefanana na Diamond nini?
Na nimefanana na Diamond wa 2010. Kwa hiyo sio kwamba hizi comedy inaweza ikaushusha mziki. Wewe ukiangalia hata wasanii wa mziki na comedy, wa mziki wameenda mbali sana. Ukimwangalia kama Diamond, hamna mtu anaweza akampata. Yaani mfano nani, tuseme ni mchekeshaji gani unahisi yeye ana hela hapo?
Koi labda.
Koi. Atachekesha kiasi gani ili